There's the issue of violence. And the newspapers have been focusing on violence, and Malava has been identified as a hotspot for violence. I, Beatrice Inyangala, Doctor, the gubernatorial running mate to Cleophas Malala, I want to confirm today that Malava is a hotspot for violence. We have witnessed some incidences of violence. And I condemn this in the strongest manner. I appeal to the people of Malava to run their campaigns peacefully, and the people of Kakamega County as a whole. Elections will come and pass, but we shall remain brothers and sisters. Let us stretch our arms, hold each other, and build this county together. We need each other. We need to harness our diversity as a strength rather than a dividing factor. So again, I call upon the people of Kakamega. Let us hold each other together. Let us campaign in peace, and let us embrace each other, whether the person is in your party or in the opposing camp. We just have a few days to go. We'll put all this behind us and then come together to develop our county.
Familia yenye mimi nimetoka, tulikuwa na mama wa kwanza alikuwa anaitwa Sarah Bench, alikuwa Mtachoni na akaolewa kwa baba yangu mwingine. Kazi yenye alifanya hapa Kakamega ilishinda mama wote Kakamega County. Sasa hawakuuliza mama huyo alikuwa Mtachoni. Nashangaa vile watu wanafika mahali wanaanza kusema Mama Beatrice ni si wa Kakamega na Bakholo ni jirani yetu na Tachoni. Namba 2, huyu mama ndio tumepata mama mwenye amekomaa, msomi, mwenye anasikiza kila mtu. Naomba watu wote, walimu wote Kenya, wazazi wote wenye wananijua, sababu sifa yangu watu wote wanaijua. Tuchague mama kama huyu aende awakilishe Kakamega, ndio tupate deputy governor mzuri. Jinsi mwajua tulipoteza mwenye alikuwa hapo akaenda. Nataka niende nilinde huyu mama, mchezo yenye inafanyiwa ya violence hii, sisi tumejua hii vitu tutakomesha. Hata kama serikali itakuwa nyuma, tutatumia nyumba kumi.